Oh yeah. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update bwana itaenda kuwazungumzia watu wakubwa hapa wawili. Hapa namzungumzia nguli wa mziki kutoka pale lebo ya WCB, pia vile vile ni CEO pale wa lebo ya WCB. Hapa namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz ama Simba. Pia vile vile namzungumzia pia mkongwe wa mziki, yaani huyu jamaa muda mrefu yupo kwenye hichi kipindi cha mziki. Hapa namzungumzia mtu mzima Q Chillah au Qchief. Sasa ungana nami mwanzo hadi mwisho ili upate update kamili na habari kamili. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kupata mwendelezo wa habari zetu kutoka kwenye hii channel. It's your boy El Chapo. Let's go. Hivyo basi, ukiachana tukio ambalo limetake over kwenye mitandao ya kijamii la Paula Kajala akiwa na Rayvanny wakiwa wapo chumbani wanafanya mambo yao, hili ni tukio lingine ambalo limeibuka siku ya leo. Hapa ni siku ya tarehe 20, hapa siku ya Jumamosi. Hili ni tukio ambalo limeibuka siku ya leo mapema sana. Yaani tunaona kwamba kiongozi hapa wa WCB ama mwanamuziki bora wa hapa Bongo Diamond Platnumz ameposti kitu ambacho kimeshangaza watu wengi kwenye jamii. Pia vile vile na ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram hichi kitu. Ameandika kwamba na ameposti kwamba, cha kwanza ameposti kwamba anaangalia television akiwa anasikiza ngoma ya Q Chillah. Pia vile vile akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba huyu ndiye msanii wake bora. Lakini tunakumbuka kwamba wiki kadhaa nyuma Diamond aliposti picha au aliposti posti ya wasanii ambao wataweza kushiriki kwenye tukio la pale Tamasha na Tigo Safi pale uwanja wa Uhuru. Lakini tunaona kwenye hiyo posta wasanii wengi walikuwepo, lakini Q Chillah hakupata nafasi ya kuperform pale jukwani. Hivyo kukawa na vurumai hapa kati ya Q Chillah pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa Diamond Platnumz yote ameyasahau hayo na ameweka wazi kwamba yeye na Q Chillah atawagombani kiasi gani, lakini yeye Diamond Platnumz ataendelea kuheshimu mziki wa Q Chillah, ataendelea kusikiliza mziki wa Q Chillah na atakuwa msanii bora wa Q Chillah. Na ameweka wazi kwamba na kusema kwamba Q Chillah yeye ndiye msanii bora kwake. Pia vile vile ngoma ambazo za Q Chillah anazisikiza kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu mule ndani ya ngoma za Q Chillah kuna baadhi ya maneno anatoa mule, na anatumia kutoa mistari mule kutoka kwenye ngoma za Q Chillah. Kwa hiyo anauheshimu sana mziki wa Q Chillah. Hivyo basi tunaona kwamba Q Chillah yupo kimya mpaka dakika hii, hajajibu chochote kuhusu hilo tukio ambalo linaendelea, lakini hilo tukio lime take over. Hivyo basi, kiwa kama mdau na mfuatiliaji wa channel hii, hakikisha una like, pia vile vile unatoa comment hapo kwenye comment section. Pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama channel hii na upate kila habari na mwendelezo wa habari ambazo tunaziweka kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, I'm out.